Padri aliyekuwa na akili nyingi. Yeye hakubobea tu katika taaluma yake, alienda mbele zaidi. Kuna siku nilimwomba awe kama mgeni rasmi katika conference ya manunuzi na atoe mada fulani. Father Mfumbusa wakati ule akaanza utafiti, sijui alitoa wapi hayo mawazo. Hiyo conference iliyokuwa Arusha ilisisimua wengi. Father Mfumbusa aliongea kuhusu maadili ya ununuzi wa umma. Alivyomaliza nikasema, Padri, wewe sio tu wa communication, lakini ni nyanja zote. Ingawaje alikuwa mtu mwenye akili nzuri sana, alikuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu kabisa. Nakumbuka kila siku Father Mfumbusa tukiwa karibu kwenye ofisi zetu, alifika asubuhi na anakuja kwangu, yeye kama kiongozi wangu, lakini kila siku alifika pale anasema, tumsifu Yesu Kristo mama, umeamkaje? Sio kila kiongozi anakuwa na unyenyekevu wa aina hiyo. Father Mfumbusa namkumbuka. Siku alipoteuliwa kuwa askofu wa Kondoa, sala niliyoisali siku hiyo sijui kama ni sala ambayo ilienda kwa Mungu moja kwa moja. Nilisema, Baba Mtakatifu, kwa nini umetuonea hivi? Kwa nini unamtoa Father Mfumbusa? Lakini ni mapenzi ya Mungu. Baada ya kutoka sauti, yeye ametoka na mimi nimetoka. Father Mfumbusa akiwa askofu sasa, Askofu Mfumbusa aliendelea kuwa karibu nasi. Alipokuwa anafika kwetu huko Bukoba, hakusahau kuleta divai na akarudi na senene. Alipenda sana senene, na tulihakikisha karibu kila msimu tunamtumia kidogo. Anashukuru, utafikiri amepewa kitu kikubwa. Alikuwa anathamini kila mmoja, mkubwa na mdogo, mfagiaji na sijui profesa wa aina gani. Huyo ndiye askofu ambaye tunamzika leo, Askofu Bernardin Mfumbusa. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kristo, tulipokuwa tunataka kuunda vitu vya kusaidia kanisa kitaifa, niliwatumia wao. Tulienda kutafuta scholarship, kutafutia wanafunzi wanaotumikia kanisa, walei, mapadri na watawa, kupitia shirika moja linaitwa Porticus. Kaambia tunaomba mtupe fungu la kusomesha wale wanaotoka kuwa wabobezi katika fani mbalimbali. Nilimweka Baba Mfumbusa. Ameandaa dokumenti zote, tumeenda tumeongea na wafadhili huko Holanzi, tumemaliza, tunarudi, anachaguliwa kuwa askofu. Kaniambia, sasa hii kazi nimpe nani? Nikamwambia pendekeza katika mapadi tulionao kwenye mfumo wetu. Ndio akamkabidhi Father Philbert Vumilia ambaye bado anaiongoza mpaka sasa, na mwenyekiti ikamchagua mlei Peter Mataba, sio kama yupo, hajafika.
Basi ndio tunaendelea nazo hizo scholarship. Lakini kukaja pia mfadhili mmoja anaitwa Conrad Hilton Foundation. Wanataka kusaidia masista tu. Wanakuja kwangu, tunaomba tusaidie tuanzishe. Nikamwambia mimi mambo ya masista, ila nina msomi sister hapa. Nikamkabidhi Sister Hellen. Na hiyo scholarship inaendelea mpaka sasa na inafanya vizuri kweli kweli. Hawa walikuwa ni nguzo za kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya kanisa kitaifa, lakini sio kanisa tu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huyu sister kipindi cha Jakaya na kipindi cha Magufuli alikuwa mwenyekiti wa bodi ya manunuzi ya serikali, sababu yeye ni profesa wa mambo ya procurement. Hata juzi juzi wakati wa mama alichaguliwa kuwa mjumbe wa bodi ya TANESCO. Mbona sister huko huko kwenye serikali, lakini ndio hivyo. Nadhani tunashukuru kwa vipaji vyenu. Baba Mfumbusa alikuwa kati ya nguzo ya Media Council of Tanzania. Na hilo. Kwa hivi wamesaidia kanisa na taifa na kimataifa. Kimataifa wamefanya mengi ya baba, mmeyasikia. Kuna kitabu tumeandika juu ya mjifunze nini kwa Baba Mfumbusa. Tumeandika kwa haraka sana kwa siku tatu. Kiko hapo nje, kinauzwa 5,000, mkichukue, kiko hapo nje wanauza hapo. Kinaeleza ujifunze nini na amefanya nini, na anatoa hata picha kwa kama mazao baba anavyosema mheshimiwa mstaafu makamu wa rais. Mwaka jana baba anasema nataka kuongeza zao lingine. Na nini? Matikiti. Unaenda kulima wapi? Mkuranga. Ameshaanza tena huko. Zabibu nini, mengi mengi. Lakini kitabu kinaeleza mengi. Kinaeleza mengi sana juu ya kazi hizo. Lakini huyu sister pia ameweza kuunganisha mashirika ya kina mama masista Afrika yote. Akalianzisha shirika linaitwa ACWECA, liko Kenya. Hawa ni wasomi watafiti, lakini wanatumia elimu kujengea uwezo kanisa la nyumbani na Afrika kwa ujumla. Asanteni sana, muombee mwenzako, nadhani atakuwa mwombezi wetu. Baada ya salamu hizo, nimeona hapa wengi wanaomba kuongea. Naomba mrizike tu kwamba salamu za taasisi zote za baraza, kutakuwa na salamu hizo za rambirambi.